Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanafunzi waliohitimu katika Chuo Kikuu cha Ushirika kilichopo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro wanakusudia kuendesha harambee ya kuchangia ujenzi wa hosteli na uzio wa ukuta kuzunguka chuo hicho ili kuimarisha ulinzi na usalama chuoni hapo. Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya harambee hiyo, Noel Nko, ameyasema hayo Oktoba 30 mwaka 2018 wakati akimkaribisha mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira kuzindua harambee hiyo ambayo inatarajiwa kufikia kilele chake Disemba 7 mwaka huu chuoni hapo.
Tumehitimu katika chuo hiki, tulikaa tukatathmini, tukaangalia mazingira ambayo tuliyaishi kipindi hicho cha kusoma kwetu, tukaona ni bora tukarudi nyuma kurudisha fadhila kwa chuo chetu ambacho ndicho kinachotupa elimu ile tuliyopata ndio inayotupa kuishi sasa hivi na hata kuendesha gurudumu la familia zetu. Tulipokuwa chuoni tuliona upungufu mkubwa wa mabweni, na leo hii tunaangalia chuo kinapozidi kukua. Wakati huo miundombinu ya malazi ikiwa bado iko ni changamoto kubwa, tuliona ni vyema tukarudi nyuma, wanafunzi wote waliohitimu kutoka mwaka 1963 hadi mwaka huu tunapozungumza sasa, tuone ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya, lakini tunafanya kwa misingi ya kuendelea kuiunga mkono serikali yetu kwa jinsi ambavyo inapambana kukuza sekta hii ya elimu.
Aidha, amesema katika zoezi hilo wanatarajia kukusanya shilingi milioni 800 na kujenga jengo la hosteli litakalokuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja.
Misingi yetu na malengo yetu ni kwamba tuchangie kiasi cha shilingi milioni 800, lakini pia tujenge jengo la hostel ambalo litakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi angalau 1000. Najua linaweza lisifanikiwe lote kwa wakati huu, lakini harambee hii itakuwa ni endelevu. Tutaifanya wanaushirika nchi nzima, na niwaombe wanaushirika popote walipo, wakiwa ni warajisi wa mikoa, maafisa ushirika wa wilaya, niwaombe popote pale walipo wahamasishe zoezi hili kwa nguvu zote, kwa moyo wote na kwa kujitolea. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahali salama kwa kuweka wadogo zetu wawe salama na kuondokana na lile tatizo la wao kuendelea kupata matatizo wakati wanapokuwa wanatoka vioni wa kuelekea kwenye hostel ambazo ziko nje, na hasa hostel ambazo pia hatujui usalama wao. Wengi wameathirika, wengine wamevamiwa, wengine wameuawa.
Akizungumza wakati akizindua harambee hiyo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira ametoa wito kwa wanafunzi waliohitimu masomo yao katika chuo hicho kujitokeza kwa wingi kuunga mkono jitihada zilizoanzishwa na wenzao za kuchangisha fedha ili kufanikisha lengo walilokusudia na kuboresha mazingira ya chuo hicho.
Tarehe 7 mwezi wa 12 ndipo tutahitimisha zoezi hili kwa kiwango hiki cha kuzindua, na baada ya hapo tutaweka utaratibu ambao tutaomba mikoa yote ishiriki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chuo hiki kinarudi kwenye mstari, lakini pia kinatoa makazi sahihi kwa mazingira ya kujifunzia na hata mazingira ya kufanyia kazi. Hosteli zilizopo sasa, pamoja na kuwa katika hali ya uchakavu, zina uwezo wa kuchukua wanafunzi 766 tu, na hii ni sawa na 20% ya idadi ya wanafunzi walioko, na ambayo inaendelea kukua mwaka hadi mwaka. Kwa kukua kwa chuo ni kitu kizuri, lakini kukua kwa miundombinu ya kuwezesha chuo kufanya kazi ni kitu kizuri zaidi, na ndicho tunachokileta mbele ya umma wa Tanzania wote kuliona hitaji hili na kushirikiana nasi katika harambee hii.
Tunaamini kwa vijana wetu kuwa na miundombinu iliyo mizuri na bora, watajifunza kwa bidii na hivi kuchangia katika maendeleo maendeleo ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nipende kutumia pia fursa hii kuishukuru serikali yetu kwa jinsi ilivyotujali katika mwaka wa fedha 2017/18 kwa kutupatia shilingi bilioni 1.3 ambazo zimesaidia katika kuboresha baadhi ya miundombinu katika chuo chetu. Miundombinu ambayo imeboreshwa kutokana na fedha hizi ni ukarabati na upanuzi wa kumbi 5 za mihadhara na kumbi 2 za semina katika eneo ambalo tunaliita Wazalendo Complex.